Ongozwa na huyo unayemtumikia. Unaweza ukaja muda ambao tayari unatakiwa uwepo kabla yake. Bahati, kwa nini uko kanisani? Pengine huko nyumbani hujalala, huko hapa kanisani, maybe ni kwa nini?
Niko kanisani kumwabudu Mungu
Mwabudu Mungu alafu
ili aweze pia kunitatulia matatizo yangu. Kwa hiyo lazima nije.
usipomheshimu anaweza akakutatulia matatizo yako.
Hapana.
Sasa hili tangazo ni la kwanza na litatekelezwa maisha yote ambayo tutakuwa hapa mpaka itakapotangazwa tena tofauti. Muda wa ibada ni saa 3:30. Si ndio eh? Ibada itaanza kamili saa 4. Ukiona imefika saa 4 sina taarifa yako. Ushukuru Mungu, yani wakati unakuja muombe Mungu, naomba nisimkute Nabii Denis kanisani. Ukinikuta pale hautaingia. Na ukiingia moja kwa moja njoo tupige magoti yako hapo, omba toba mpaka utakapoona umesamehewa na Mungu. Kwa sababu mimi siwezi kusikia Mungu akikusemesha. Kama una akili timamu ya kuweza kuelewa, Mungu amenisamehe hapa, utatoka hapo utaenda utaketi. Ila kama usikii sauti ya Mungu akisema nimekusamehe, utabaki hapa. Utapiga magoti hapa. Kwa sababu ifika mahali tumheshimu tunayemwabudu Mungu, tunayemwabudu. Hatupo kwa ajili ya Nabii Denis wala hatupo kwa ajili ya Edmund. Tunaabudu Mungu wa kweli. Imagine Mungu ambaye unamwabudu, unayetegemea yeye ndo awe mtatuzi wa changamoto zako. Unakuja muda wa kwako wewe mwenyewe. Hata shuleni penyewe kuna sheria kwamba ikifika saa 2 tuwe pale, watu wanatii. Mungu ambaye anakupa pumzi. Kuna makanisa mengine lao wanafahamu tunaendaga. Nabii akiingia kanisani au mchungaji akiingia kanisani, wewe ukija unafungiwa mlango, huingii. Unafungiwa mlango. Na ni kanisani, una uhuru lakini wana utaratibu wao. Kwa nini? Imagine watu wa kanisani wanaabudu, wewe unapita na viatu vyako, watu wanasikia. Tayari mtu anafumbua macho kuangalia nani? Umeshamtoa kwenye uwepo wa Mungu. Watu wanaabudu, wanakuja hatujui umetoka wapi, ulikuwa unafanya nini? Tayari kuna wingu ambalo tushaanza kulivuta, wewe unaliingilia kati. Tayari mwisho wa siku ibada inaharibika kwa sababu ya watu wawili au watatu au wanne au watano. Why? Na ni siku ambayo inajulikana kabisa kwamba Jumapili saa 3:30 tuko hapa. Saa 4 ibada inaanza kamili. Ni kitu ambacho unajua wiki nzima unakifahamu. Maana una uwezo wa kupanga ratiba yako vizuri ufike. Kuna watu wanakaa mbali, siwezi kulaumu. Kwa mfano kama kina Pastor Ed wanakaa mbali. You see? Wanakaa mbali. Lakini angalia wanatoka huko wanakuja hapa mapema. Hebu fikiria mtu anatoka ni nane? Ni wapi kule?
Kola.
Kola. Mtu anatoka Kola anafika hapa. Wewe ambao unatoka tunavuka tu bonde tu hapo. Yule ambao unatokea tu hapa. Mpaka mimi lazima nikae nipige drums. Na siwezi. Hebu imagine. Na unaweza ukafanya hiyo kazi. We are not here kwa sababu ya Denis, hatupo hapa kwa sababu ya mtu yoyote, tupo kwa sababu ya Mungu. Na Mungu anatazama. Sasa nataka tukubaliane hapa pamoja. Tuongeze muda, tusogeze mbele muda wa ibada au baki huu huu na tuahidiane kwamba ikifika saa 4 wote tuwe kanisani. Kwa sababu inawezekana. Maamuzi ya kusema ibada ianze saa 3:30 ni sisi tumeyapanga. Hamna mtu aliyetupangia, ni sisi. Kama mnaamini hatuwezi kuwa hapa saa 4 kamili au saa 3:30, basi tusogeze muda. Tuseme saa 6 ibada ianze, saa 5 ibada ianze, muda fulani ibada ianze. Tupange hapa pamoja. Hebu nifungulie Mathayo 18:19. Tuone inasemaje. Naweza mkaketi. Mathayo 18:19.
Mathayo 18:19, Biblia inasema, tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
Maji. Inatosha. Wawili wenu wakipatana jambo lolote na wakaliomba, Mungu atalifanya. Tumepatana kwamba ibada inaanza muda fulani. Alafu sisi ambao tumepatana hatutekelezi ule muda, hatuji ndani ya ule muda. Alafu natamani kesho na kesho Nabii Denis akuombee baraka zikufuate. Zinatoka wapi? Amen. Sasa niambie, tuongeze muda wa tusogeze muda mbele. Ibada inaanza saa 5. Ha? Hapa nipo. Hebu fikiria nipo hapa nikiwa sipo. Na mimi nipo, at least mimi naongea, mimi na uwezo wa kuongea na kusema hata mbele za watu. Pastor Edi labda hawezi. Mimi nikiondoka nikimwacha hapa itakuwaje kama mimi nipo hapa na bado yanafanyika haya? Nikiwa sipo. Wote ambao hawajaja wanaogopa corona. Wote ambao hawajaja hapa. Hatuna muda nao kwa sababu ni Mungu, ni wao na Mungu wao na wanamjua Mungu wao vizuri. Kwa hiyo wameogopa corona kuliko kuja kanisani. Tuachane na hawa ambao hawajaja. Tujie na nyinyi ambao mmekuja. Niambieni, tusogeze muda wa ibada.
Mwenyekiti, tusikize muda ibada.
Hapana.
Iweje?
Waombe tu wajirekebishe.
Hatuna haja ya kuwaomba, unaombaje? Unaomba ni mabosi wako hao? Au huwaombe, unawaambia wajirekebishe. Yaani wewe kuja hapo ujue kabisa ni kwa ajili yako wewe mwenyewe. Na ukijipiga picha mwenyewe utajua kwamba kweli tangu nimeanza kumwabudu Mungu, iwe ni hapa iwe ni popote, yaani kanisani kokote, iwe ni Roman iwe ni popote pale, ni kwa ajili yako wewe mwenyewe, wewe mwenyewe kwa ajili yako. Kuja kwenda kanisani, kanisani kokote, sio hapa tu. Kanisani kokote ni kwa ajili yako wewe mwenyewe. Ndio maana umetoka nyumbani hujalazimishwa na mtu, mwenyewe umejiongoza umefika kanisani. Ili ufundishwe neno la Mungu, umjue Mungu vizuri, uweze kuishi sawa sana mapenzi ya Mungu. It is for you. Ni kwa ajili yako wewe. Sema tu kwa sababu kila sehemu ina utaratibu wake, ni utaratibu kwamba jamani saa 4 tukutane hapa. Tayari ratiba zianze. Tuanze na hiki, tuanze na hiki, tuanze na hiki. Kanisa lolote ambalo lina utaratibu maalum, hilo kanisa Mungu hakaagi. Kwa sababu Mungu mwenyewe ana utaratibu. Kwa hiyo unaweza ukashangaa wimbo, jana nilikuwa namwambia Yusa, nikamwambia ibada ya kesho naiona. Si nikwambia jana? Nikamwambia naiona ibada ya kesho itakuwa na watu wengi na kutakuwa na wageni wachache sana, lakini itakuwa na watu wengi. Kwa sababu nilishaiona tayari. Sasa naweza nikawa na majibu ya watu, lakini navunjwa moyo na ninyi wenyewe. Bahati ni ahidi ni mbele ya kanisa. Leo itakuwa ni mara ya mwisho, si ndio? Kuchelewa. Itakuwa ni mara ya ngapi? Ya mwisho. Yaani ukiona imefika saa 4, kimbia uwe hapa. Na ukiwa unakimbia, wewe Mungu nakuomba nisimkute baba kanisani. Haya bado hajafika. Utaingia utakuwa huru. Kaka huko utamwomba Mungu. Lakini ukiona uingie tu niko hapa. Wewe pita tu moja kwa moja, piga magoti hapo, muombe Mungu. Ukisikia Mungu amekwambia, nimekusamehe. Kama unamsikiaga Mungu. Na sio kwa bahati tu yeyote yule. Amen. Amen. Kwa sababu kama hatuwezi kutii swala la muda ambalo la kwetu, vipi kwa habari ya utakatifu? Unaambiwa kuna kadiri sehemu fulani, kakufanya tu pesa 100,000. Baba hakuoni, Mungu hakuoni, pastor hakuoni. Unasema ngoja nikafanye mara moja chap, nipate kaka hela. Utapata ndio aka kalaki utakapata. Lakini hakana kibali mbele za Mungu. Lakini kabla hujashinda hiyo dhambi kubwa ya huko, kama za kina Yusufu za kukimbia uzinzi, hii moja tu ya kuwahi ishinde. Sasa tulikuwa tunatangaza mpaka lini kila siku, wewe mmoja jamani, mwai kanisani, mwai kanisani, mwai kanisani. Why? Hilo sasa nijirudie tena, amen. Mimi huwa ni mkorofi basi tu kwa sababu najijua, wanaonijua najua. Mimi ni mkorofi sana. Naweza nikakuchekea sana, tukafanya vitu vizuri sana, lakini nikikubadilikia hutaamini kabisa. Wanafahamu wengine. Kuna mwenzenu mmoja siku moja pastor alikuwa yuko hapa madhabahuni anatabiri. Mungu amemwonyesha kitu, amesema na kimemtokea mimi nikiwa na shahidi. Hapa anajifanya eti hapiti mbele. Mtumishi wa Mungu amesha yuko hapa mbele ametabiri. Mungu ameniambia nikiwa nakuja, amenionyesha picha hii 1 2 3. Alafu yuko hapo tu amekaa ametulia. Na mimi hali imenitokea nikiwa namuona hivi. Unamkumbuka rafiki yako yule? Mimi nina maneno ambayo sio dhambi, yaani sio maneno ya dhambi, lakini maneno makali. Nikutamkia unaweza kusema, jamani, hivi kweli kisima kimoja kinaweza kutoa maji matamu na machungu, hicho kimoja. Utashangaa sasa. Mti huu mmoja utatoa matunda mazuri na mti huu mmoja utatoa matunda mabaya, lakini kwa ajili yako pia. Amen. Heshima iwepo kwa viongozi wetu. Kwa sababu kama mimi nasema saa 4 tuwe hapa, alafu wewe hauji ndani ya saa 4 hiyo, unakuja muda wako, alafu una sababu za msingi. Yule anakuambia alikuwa amechelewa kuamka. Lakini usiku nilikuwa namuona online ana chat ana nini, anafanya mambo yake vizuri taratibu tu. Huyu anakuambia alikuwa anafanya usafi. Wakati anajua kabisa kwamba saa fulani. Na usafi sio lazima, ongeza hata kuacha kufanya baadaye. Amen. Tujirekebishe kwenye hiyo, si ndio? Si ndio? Ni kwa ajili ya nani? Ya kwako. Sio kwa ajili yangu mimi hapa.
Amen.
Yaani mimi hata kama wote msipokuja, wote msipokuja kabisa, nyewe wote msipokuja, sitamwacha Mungu.
Amen.
Unaweza kusema hivi labda nisipokuja pata mwacha Mungu. Ah. Hata msipokuja nyewe wote, mimi sitamwacha Mungu kwa sababu ninamjua Mungu. Na najua amenitoa wapi. Najua nimetembea naye katika maili, nimetembea naye maili nyingi kiasi gani. Na najua alikonivusha salama. Yamkini hata hii corona unaepushwa wewe na familia yako kwa sababu ya kwenu mtu mmoja tu kuwa hapa.
Yeah.
Hilo tu.
Yes. Yes. Very true.
Mimi nimehudumia mtu mwenye corona. Nimehudumia mtu mwenye corona, lakini sijapata corona mpaka leo. Nimehudumia mtu ambaye tena ilikuwa ni lini? Kabla hata sijajua kama ni corona, nadhani kama wiki mbili zilizopita. Nimeenda zangu mjini garage, wakati na kwenye gari nikampa mtu mmoja lift. Kumbe ana corona, mimi sijui. Yaani kumbe nadhani si ni mke wake, si ni binti yake ana corona.
Amemhudumia mimi sijui. Baadaye anakuja kuambiwa na fundi, yule mzee ulimpa lift amekufa na corona. Lakini mimi sikupata corona, sikupata hata mafua na wiki mbili zimepita na sikujua hata kama inaambukiza kwa namna hiyo. Lakini nimekaa naye hivi tunaongea. Usikute kwa sababu tu ya mtu mmoja ambaye ananiombea au kwa sababu tu ya ile heshima yangu ambayo nampa Mungu. Hicho tu. Kuna vile mtu tunaepushwa na Mungu sio kwa sababu sisi ni watakatifu sana.
Yes.
Ila kwa sababu tu kumheshimu Mungu. Hilo tu basi. Amen. Hatuwezi kwenda mbali. Yaani hata kama niseme nikumiminie madini kiasi gani, wewe mtu mkubwa kiasi gani, kama utii hakuna kwa Mungu, sio kwangu. Kwangu kwanza achana napo. Kama hakuna utii, kwa sababu tukisema sahani tuje hapa ni kwa ajili ya Mungu. Sio hauji kunifurahisha mimi, ni kwa ajili ya Mungu. Sasa kama huyu Mungu ambaye tunatamani ndio abadilishe maisha yetu hatumtii, tunaenda wapi? Hatuwezi kufika popote. Amen. Lingine hiyo tumemaliza na kuchelewa. Lingine. Nikichukua dayari ya kila mmoja sasa hivi au daftari ya kila mmoja, masomo ambayo amefundishwa hapa nitakuta vitu vilivyozungumziwa vile vya msingi vimeandikwa. Nikianza na dayari ya Dani.
Yote nimeandika, Pastor.
Vyote mwanzo mpaka mwisho.
Yes.
Naiomba. Naomba na ya Jackie. Jackie dayari yako naiomba pia. Wewe ndio tunatoka. Mwenyekiti hujamwazima Dani kujazia jazia. Naomba na Bahati. Nifungulie. Jirini. Jirini ni nini? Jirini. Jirini neno la Kiswahili. Jirini. Kwa sababu nilisikia kwamba una mpango wa kuwapa mtihani kwenye masomo ya katikati.
Tukimaliza tu somo la Roho Mtakatifu.
Oh yeah. Haya. Kwa nini nataka uandike labda? Ulijue hili. Nataka uandike kwa sababu kuna wakati utafika masomo kama hayo unaweza usiyapate. Ni makanisa machache sana ambayo yanafundisha neno la Mungu vizuri kiasi hiki, kwa mpangilio mzuri kiasi hiki. Makanisa machache sana. Labda nimetembea na nafahamu. Kuna kanisa ukifika anasoma mstari mmoja tu, mchungaji anatembea nao anaelezea mstari, alafu anaelezea mambo mengine ambayo huwezi hata kuyaweka akilini mwako wala huwezi hata kuyaandika. Lakini ukiwa na vitu kama hivi, baadaye hata Eddie hayupo, mimi sipo, at least unaweza kurudi nyumbani na kusema ila kweli naona tofauti kati nilivyokuwa kule na huku, unajua. Kwa sababu leo hii nikikuchukua nikupeleke kwenye kanisa ambalo linafundisha neno la Mungu, kama huandikaji mafundisho huwezi kujua tofauti. Lakini utakapopata kwenye kanisa ambalo sasa unaandaa dayari yako, kuna cha kuandika, unaweza kujua mbona kule nilikuwa naandika kuna saa 2, kuna saa 3, kwa nini hapa sipati cha kuandika? Tayari akili yako inakuambia kwamba hakuna chakula pale. Amen. Mimi na dayari ambazo pastor alikuwa ananifundisha kipindi niko chuo nazo mpaka leo. Nazo ziko ndani. Na nafuatilia. Kwa hiyo ndio maana tunakusihi uandike. Kuna wakati unafika chakula hiki cha kiroho hutakipata vizuri. Haya, mfano umehama umeenda zako labda Mwanza. Haya, haujapata kanisa zuri la kuabudu. Kipindi hicho utakuwa unajilisha neno la Mungu lipi? Wakati unatafuta kanisa zuri la kuabudu. Maana utakuwa upo upo tuelewe hata dunia inaendaje. Hali sijakuomba kwa sababu tu ya point moja tu ya udhaifu. Lakini najua uandikaji na rekodi. Then utaweza kufuatilia. Sasa mimi nitakuwa yaani mwezi mzima mimi sitafundisha hapa madhabahuni. Mwezi mzima wote sitafundisha madhabahuni. Tutakuwepo pastor na wengine ambao watakuwepo. Lakini mimi nitakuwa nafuatilia, nijue kila mmoja ameandika. Natamani kuona Yusa kidogo yeye sio tena kidogo, yeye anajitahidi. Hata jana nilikuwa nakaa naye hapa, kuna maswali nilikuwa namuuliza bila hata diary na akawa anajibu. Maana yake anaandika lakini anaweka kichwani. Pigeni makofi. Kwa sababu pastor nimegundua kwamba tuna waandishi wazuri. Mtu anaandika sana. Kama Lao. Lao ni mwandishi mzuri sana. Wakati mwingine akiamua anaweza baadaye kesho kwa sababu anarekodi akatoa diary yangu akaandika. Kesho muulize swali. Anakuambia nimeandika. Anakuambia lakini nimeandika. Nieleze sasa, lakini nimeandika. Sasa unaona umeandika inakusaidia nini?
Yeah.
Andika lakini tenga muda usome unachokiandika. Kiweke kichwani. Neno la Mungu haliwezi kuwa na faida kwako kama liko kwenye diary. Haliwezi kuwa na faida kwako. Neno la Mungu linakuwa na faida kwako kama liko kwenye nini? Kichwa chako na moyoni mwako basi. Amen.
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 Watu wafuatao nataka nibadilishie maisha yenu. Watu wafuatao nataka nibadilishie maisha yenu ndani ya mwezi wa tano. Maisha yenu yabadilike kabisa. Si ndio? Nimesemaje watu wa wangapi? Nimetaja idadi? Watano.
Watano umesema.
Nimesema kuna watu nataka nibadilishie maisha yao ndani ya mwezi wa tano.
Ah, watano.
Amen?
Amen.
Sasa hivi mwezi wa tano. Lakini Mungu amenisemesha pale kwa habari yako.
Amen.
Vizuri sana.
Amen.
Mwezi wa tano ni mwezi wako. Unatakiwa uombe sana. Yaani kama kuna kipindi unatakiwa unaniombeaga, mwezi wa tano niombee sana.
Mm. Amen.
Nataka nibadilishe maisha yako totally ndani ya mwezi wa tano.
Amen. Amen. Yes.
Amen.
Amen.
Something that you have never expected soon will explode.
Amen. Amen.
Amen. Mzee wangu nilikutafuta kwenye simu, sikupata, nikatuma na message kama uliona. Okay. Wewe wa kwanza. Ehe. Mwezi wa tano huu ni mwezi wako kung'aa. Alafu angalia Mungu alivyo ajabu. Unaweza ukaja kanisani miezi, mwaka, miaka mitatu, miaka minne, miaka mingapi.
Mm.
Alafu Mungu asishughulike na wewe kwanza. Mpaka kuna baadhi ya vitu haviweke sawa. Alafu akaja mgeni, Mungu akamuona yule.
Yes.
Maisha yako ya uchumi na yabadilisha mwezi wa tano.
Amen.
Sawa eh? Pigeni makofi tena wivu.
Hallelujah.
Nifungulie Wakorintho wa pili 6. Niwaonyeshe nguvu nilionao kubadilisha maisha ya watu. Wakorintho wa pili 6. Somea kuanzia 3 mpaka 10 pale.
Wakorintho wa pili 6.
Wakorintho wa pili 6. Nisome kuanzia mstari wa 3. Wapi watakuendelea mpaka wapi? Nisome utasoma kwa vipengele vipengele, nitakwambia hapo kwanza.
Tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe, bali katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu, katika saburi nyingi, katika dhiki, katika misiba, katika shida, katika mapigo, katika vifungo, katika fitina, katika taabu, katika kukesha, katika kufunga, katika kuwa safi, katika elimu, katika uvumilivu, katika utu wema, katika Roho Mtakatifu, katika upendo usio unafiki, katika neno la kweli, katika nguvu ya Mungu, kwa silaha za haki za mkono wa kuume na za mkono wa kushoto, kwa utukufu na aibu.
Hiyo 8.
Yes, 8.
Kwa utukufu na aibu.
Kwa utukufu na aibu, kwa kunenwa vibaya na kunenwa vyema, kama wadanganyao, bali tu watu wa kweli, kama wasiojulikana, bali wajulikanao sana, kama wanaokufa, kumbe tu hai, kama wanaorudiwa, bali wasiouawa, kama wenye huzuni, bali siku zote tu wenye furaha, kama maskini, bali tukitajirisha wengi.
Kama la kwanza weka kichwani. Kama maskini bali tukitajirisha wengi.
Wengi, kama wasio na kitu, bali tu wenye vitu vyote.
Kama wasio na vitu, kama wasio na kitu bali tu wenye vitu vyote. Hiyo ni 10 imeisha.
Hiyo yes, imeisha kumi.
Imeisha. Ishia hiyo hiyo. Ukisoma kuanzia mwanzoni huko kote anazungumzia magumu ya Mtume Paulo ambayo alikuwa anayapitia katika kulelea kanisa la Korinto, si ndivyo eh?
Yeah.
Alikuwa anaelezea magumu aliyopitia, kunena vibaya, kutukanwa, kunini, kunini. Lakini anasema katika hayo yote tusiwe kwazo kwa namna yoyote ile, ili utumishi wetu usilaumiwe. Kwa hiyo usiwe kwazo na mimi kuanza kulaumiwa, yaani unifanye mimi niweze kuongea maneno ambayo hayafai, nikuone huna thamani yoyote. Kwa sababu tu ya kuwa kwazo tu kwangu. Amen. Usiwe kwazo kwangu kwa namna yoyote, na mimi nisiwe kwazo kwako. Ukifanya vizuri kuja kwa wakati ukiwa unamheshimu Mungu, mimi nitakusemea wapi mabaya? Nitakukasirikia saa ngapi? Siwezi kukasirikia, si ndivyo eh? Lakini angalia anasema hivi, Mtume Paulo anasema hivi, kama maskini, Mtume Paulo kama maskini, lakini akitajirisha wengi.
Amen.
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 Nguvu ya utajiri wa kwako Ninayo mimi Denis.
Amen.
Hata kama unaona mimi sina utajiri unaotamani wewe au unaodhania wewe, lakini the power to make you rich is with me.
Yes. Amen.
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 Na none of my word shall go forth empty.
Amen.
Juzi niwaambia kwa habari ya yule binti atajifungua mtoto gani? Wa kike. Ila yeye alikuwa anatamani. Good news ni kwamba amejifungua mtoto wa kike. Kwa hiyo ulikuwepo mzee wangu eh?
Yeah.
Vizuri sana. You see? Kwa hiyo nikizungumza kitu kipuuzie, fanya vyote utakavyofanya, lakini ipo siku kitakuja kutimia. Hata kama kikichelewa kitatimia.
Amen.
Sasa why am I telling you this? Nakwambia haya kwa sababu nataka ufahamu kabisa kwamba nidhamu yako kwa Mungu, nidhamu yako kwa Mungu ndio inamfanya Mungu afungue milango yako ya fedha, ndio inafanya Mungu afungue milango yako ya amani na maisha yako mengine yote ambayo unatamani kuyaishi. Amen. Utajiri au unatamani, unamuomba Mungu, Mungu naomba unipe utajiri, Mungu naomba unipe nyumba, Mungu naomba unipe gari. Atakupea wapi? Sasa mtumie mtu. Au unatamani Mungu aje usiku. Kesho asubuhi nenda Chamwino, ukifika pale Chamwino ingia kona kushoto, kuna nyumba iko pale. Funguo nimekuwekea pale. Ndio Mungu anafanyaga hivyo. Mungu anamtumia mtu. Mtu ni nani? Kiongozi.
Amen.
Kuna baraka ambayo Pastor Eddie inaweza ikawa imeandaliwa na mtu kutoka labda Marekani kujie wewe. Lakini the respect that you are giving me inaweza kumfanya mtu akaja kwako au asije kwako. Anaweza akaja mtu na baraka yako Alice, lakini kwa sababu hamheshimu Nabii Denis. Si ndio? Hamheshimu Nabii Denis, ikafunga ile baraka isikufikie. Kama unataka kubisha, fuatilia maisha ya Daniel alikuwa kwenye maombi, aliomba. Hakuwa na dhambi. Maombi aliachiwa siku hiyo, lakini tu kuna mkuu aliyazuia maombi yake, jamaa mmoja mkuu wa jeshi alizuia maombi yake hapo juu. Lakini alikuwa shajibu. Hajafanya dhambi yote Daniel. Lakini angalia tu mazingira jinsi yanavyoweza kusababisha baraka zao zikazuiliwa. Amen. Kwa hiyo nimesema kuna watu wanataka kubadilisha maisha yao ndani ya, yani kuanzia mwezi wa 5 kuendelea, historia ya maisha yao itakuwa inabadilika kidogo kidogo, kidogo kidogo, kidogo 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 kidogo. Kwa hiyo unaweza kujiuliza, kwani mbona mimi niko kanisani muda mrefu? Kwa nini baba mimi hajaniona? Tunamsikiza sana Mungu wakati mwingine kuliko akili zetu. Okay? Yeah, nimekuwa na Eva muda mrefu, nimekuwa na Alice kwa muda fulani, nimekuwa na nini, lakini this time around mwezi wa 5 ni mwezi wa Pastor Edmund kung'ara, ni mwezi wa binti pale kung'ara. Kingine ambacho ni muhimu nataka ukifahamu ni hiki. Una wajibu wa kufanya hapa kanisani. Either kwa nguvu zako, kwa fedha zako, kwa chochote kile, lakini una wajibu wa kufanya kanisani. Mfano Juli wajibu wake huko hapa kwenye drama. Huo ndio wajibu wake. Atakuja ataabudu, lakini mwisho siku anajua hapa ndio sehemu yake. Pastor Eddie atakuja lakini anajua pale ndio sehemu yake. Mimi najua sehemu yangu ni ile pale. Kila mmoja na wajibu wake. Lao anajua wajibu wake ni upi. Hebu nawe tafuta wajibu wako wa kwako. Hapo sasa yaani ukikaa unajua kwamba hiki ni cha kwangu mimi. Lao hasubiri nimwambie. Nenda kwenye drums. Hasubiri nimwambie. Anajua tu. Pastor Eddie hasubiri nimwambie, Pastor Eddie, it's time for prayer. Nenda kaanze kuomba ukifika kanisani. Hasubiri. Anajua akifika tu hapa anaanza tu kuomba. Wewe ukifika hapo unafanya nini? Na mtu kama kina Alice, Alice akiwahi hapo utakuta amekaa tu. Tulia. Hana habari. Hapo amewahi mama. Iwe ni Jumapili, iwe ni siku katikati. Akiwahi anakaa tu hapo. Maliza. Sijawahi kumkuta mpaka siku moja nikamwambia yeye na Eva. Mimi naondoka basi, ombeni ibada, ombeni. Kawaacha. Ndio wakaomba. Lakini baada ya siku hiyo hawajarudia tena. Alice akiona utakuta amekaa hapo nje amekaa zake hapa katulia. Nani atakuja atachukua keyboard ataanza kupiga yeye wala. Sasa mama atakutambueje? Wewe ni mtendakazi katika engo ipi, katika eneo gani? Anafikiria kazi. Yeye unajua wajibu wako hapa? Unajua? Ha? Unajua wajibu wako hapa kwamba nisipofanya mimi hapa hivi kuna mambo fulani hayawezi kwenda, unajua? Unautekeleza? Ipasavyo. Unasubiri nani aje atekeleze?
Mimi.
Kwa taarifa yenu, kabla hatujawa hivi, kabla sijawa na watu ambao wanafahamu kama hivi, yani wanafahamu kwenye mambo ya Mungu. Nimeshakuwa na watu ambao ufahamu wao kwenye mambo ya Mungu ni mdogo sana. Nilikuwa naimbisha praise mimi mwenyewe, kuabudu mimi mwenyewe, kuongoza ibada mimi mwenyewe, neno mimi mwenyewe, kila kitu. Na nilikuwa nafanya. Lakini Mungu amewaleta ninyi, hajaleta mkae tu hivi.
Naweza mtumike. Kama tunaona kama leo na mimi nimepumzika na mimi nimekula neno. Si ndio mzee wangu? Na mimi nimekula neno leo. Na mimi najifunza vitu naandika. Najifunza. Kwa sababu kuna mtu yupo. Na wewe kuwa na wewe, yani kuwa mtu wa namna hiyo. Kwamba kuna sehemu fulani mawazo yangu yapumzike, akili yangu ipumzike, nisiyawazie. Amen. Amen. Kuna watu wanakuja kanisani, nisipoenda kanisani nitaulizwa kwa nini sija kanisani. Ndio maana wanakuja kanisani. Lakini hawaji kanisani kwa sababu wao wanamtafuta Mungu kwa namna ile. Natamani kuongea vitu vikubwa. Kwa sababu kwa sababu ameongea nimependa. Akasema sometimes na vitu vikubwa vya kuzungumza, lakini najaribu kuangalia kama vile vidogo havijafanywa kazi, je, vikubwa vitafanywa kazi? Amen. Tusivunjane moyo. Unajua kwa mfano pastor akiwa na juhudi ya kufanya jambo fulani, alafu anamtegemea wewe alifanye. Wewe usipomuunga mkono unamvunja moyo. Hata kwenye kuabudisha hapa. Hebu imagine niko hapa mbele naendesha pambio. Alafu mtu anaitika yuko tu kawaida. Mwisho wa siku nami unanivunja moyo tayari. Kwa hiyo siwezi unanifanya mimi nisiabudu kwa roho. Kwa sababu kama leo Dani yuko hapa mbele, ana kiongozi yuko hapa mbele anaabudu, yuko hivi. Fikiria kiongozi anaabudisha yuko hivi. Sasa hebu kama kiongozi mwenyewe, kiongozi wa ibada, unaabudisha huko hivi, unashika mikono hivi, unatembea hivi, unarudi hivi. Kwa sababu tu kikubwa ni nini? Hamna umeme. Unakuwa discouraged. Na najua sina labda katika miongo yangu nikasoma mawazo. Si ndio? Kwani uongo? Uongo? Sema kama uongo, sema uongo. Leo ulivyokuwa leo ibada ni sana ulivyokuwa Jumapili iliyopita. Ulivyoongoza ibada leo ndivyo ulivyoongoza Jumapili iliyopita. Baba, ni sawa? Ulivyoongoza Jumapili iliyopita ndivyo ulivyoongoza na leo ibada. Kwani? You see? Sasa fikiria, nategemea nizamishwe rohoni na Dani. Dani ndio kiongozi wa ibada. Yeye ndio ananiambia fumba macho. Nifumbe macho. Kiongozi wangu wa ibada yuko hapa mbele. Zake tu. Kwa ameweka nyuma. Haya. Praise and worship nao wanaabudu mikono yao macho namna hii. Anafumba fumba anasubiri nani anaingia hapo jamani? Nani anaingia? Utaingia rohoni saa ngapi? If you know who you worship. Yaani kama unamjua unayemwabudu, you don't need anyone to. Yaani utamani kuona mtu mwingine aje apush hicho kitu. Yaani mimi naweza kukaa peke yangu nikaimba nikiwa nafanya maombi peke yangu. Nikaimba na kuabudu mimi mwenyewe. Na hapa Mungu ashuka. Bila hata kuwa company na mtu mwingine. Kwa sababu I know who I worship. Namjua ninayemwabudu ni nani. Yaani siwezi kukaa hapa nisifumbe macho ili angalie hivi yake anakuja kweli. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote. Sisi imewashwa. Hakuna popote. Sauti haiendi kwa sababu mic. Imagine. Unamwabudu Mungu. Kuna makanisa ambayo hayana umeme. Na maana nimezoea kufanya mazoezi kwa vyombo kwa sababu tumelemazwa. Hebu niambie, tungekuwa tumezoea vyombo, maana yake ile ibada sasa ingekuwa vizuri kabisa kabisa kabisa. Lakini at least kwa sababu tunafanya mazoezi bila vyombo angalau. Umeme leo upo, kesho haupo, lakini tunatakiwa tumwabudu Mungu vizuri. Worshipper, ukijua who is a worshipper. Mtu anayeabudu Mungu sio kuabudu Mungu sio kuwa hapa mbele na kuimba nyimbo za taratibu. Worshipper ni kuwa attention kusikiza Mungu anasema nini. Alafu wewe kumwambia Mungu maneno mazuri ambayo utafanya Mungu adhihirishe, ajidhihirishe kwako. Kuna watu wakipita hapa mbele wakianza kuabudu tu, yeye ndio anaanza tu. Hakuna Mungu kama. Kuna mtu anaguswa huko. Imagine. Kuna mtu anaguswa, yaani ni huduma kamili imekamilika kama unavyoona neno la Mungu. It's a ministry, ni huduma imekamilika. Mtu tu kuabudisha, hata kama anabudisha nyimbo mbili au tatu, ni huduma kamili. Mtu anafunguliwa hata kabla mtumishi wa Mungu hajaweka mkono. Imagine. Why? Kwa sababu ni huduma unaifanya kwa moyo wako wote. Usiangalie nani anafanya nini. Of course watu wanavunja moyo, unaabudisha, mwingine amekudolea macho, mwingine anakuangalia, mwingine ndio kwanza na habari. Inavunja moyo sawa. Lakini kama if you know who you worship, utamwangalia yule. You just do your part. Amen. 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 Tusiwe kwazo kwa namna yoyote. Kwa namna yoyote tusiwe kwazo, kwa namna yoyote ile. Hebu ukiwa unafanya kazi ya Mungu, weka mawazo kwamba Mungu amekaa sehemu ameandika hapo chini anakutazama. Hapo mwisho wa siku anakuambia wewe umefanya kiasi fulani, wewe umefanya kiasi fulani, wewe umefanya kiasi fulani, wewe umefanya kiasi fulani. Kama ukiweka nafasi kwenye akili yako kwamba God is somewhere watching me, Mungu maana ananitazama, I am telling you the truth, hautakuwa hivyo.
Hautakuwa hivi.